Wote hapa tunafanana, wote tuna damu nyekundu, wote tunaweza tukashare makabila, rangi nyeusi, lakini destiny wise, atma, ukubwa wa kesho zetu unategemea kiwango cha mafuta ambacho kila mmoja anacho. Moja kati ya kigezo cha Mungu kumpaka mtu mafuta ni kupenda haki na kuchukia udhalimu. Sasa kupenda haki na kuchukia udhalimu sio kipawa cha Roho Mtakatifu, sio karama kwamba kuna siku nitapokea Roho halafu kuanzia hapo nitaanza kuchukia uovu, kuanzia hapo nitaacha kuibia mtihani, kuanzia hapo nitajitenga mbali na zinaa na uasherati, kuanzia hapo nitaacha pornography na picha za uchi, kuanzia hapo nitaacha masturbation. Kuna siku nguvu fulani amna. Kabla ya nguvu kunapaswa kuwe na decision, lazima kuwe na maamuzi kwanza kabla ya upako. Kuna mtu anaitwa Danieli, maandiko yanasema aliazimia moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme kilichotolewa sadaka kwa miungu, kilichopitishwa kwenye madhabahu zisizoeleweka. Aliamua tu mtu kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme ambacho kimetolewa sadaka kwa miungu ya Babeli. Ile decision, bold decision. Utaratibu wa mfalme ni kwamba kila mtu ale hicho. Atakuwaje mfanyakazi wangu asiyeheshimu sadaka zangu, asiyeheshimu chakula cha Mungu wangu? Lakini Daniel alisema kwenye hili na ijulikane ya kwamba sisi tuna misimamo yetu. Sometimes ili kuweza kuacquire a certain dimension of God inaweza ikakulazimu kulipa gharama ambazo wanadamu wa kawaida wengine hawalipi, Wakristo wa kawaida hawalipi. Wakristo wa kawaida pombe wanakunywa, si ndio? Mkristo wa kawaida anakunywa pombe, Krismasi anakwenda kanisani, Pasaka anakwenda kanisani, lakini Mkristo aliyeamua kuflow na Roho Mtakatifu, pombe ni tatizo, kwa sababu kama ikiwa mtu kama Samsoni tu wa Agano la Kale, ili aweze kuzaliwa mtu atakayekuwa na majibu ya taifa, mama yake aliambiwe asitumie kileo. Hiyo ni agano la, sio Agano Jipya. Ili uweze kuzaa kitu special, pombe achana nayo. Swali inakuja, anayetaka kuzaa kitu special kwenye kizazi hiki anahitaji pombe. Kama Agano la Kale pombe ni tatizo, au ukinywa pombe mama Manoa unazaa mtoto wa kawaida. Kuzaa utazaa kwa sababu ni issue ya kuwa na mayai na mume wako kuwa na mbegu tu, lakini utazaa mtoto wa kawaida atakayecheza na wenzake maisha yake yote. Ukitaka kuzaa mtoto special unahitaji usinywe pombe. Kumbe inawezekana hata mabinti mlioko hapa, ukitaka kuzaa mtoto ambaye atakuwa gumzo kwenye nchi, kuna gharama unapaswa uzilipe ambazo mabinti wengine hawalipi. Ili tumbo lako liwe peculiar, preserved for special kind of a person. Wakati wenzako wanachokonoa chokonoa na pitu, na wewe pitu unajua zinapouzwa, lakini unaamua ya kwamba sitajihatarisha kwa zinaa na kulazimika kumeza pitu. Ni uamuzi mgumu, lakini ni wa maana. Baada ya muda utashangaa kwamba Mungu anawajua watoto tangu tumboni. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Kabla sijakuweka katika tumbo la mama yako nalikujua. Kabla hujawa katika tumbo la mama yako kumbe Mungu haweki kwenye kila tumbo. Kuna aina ya watu hawakai kwenye kila tumbo mzee. Kuna aina ya watu wanakaa kwenye matumbo ambayo hayajachezewa. Mungu hawezi kuchukua mtoto akamweka kwenye mtoto ambaye ana majibu, akamweka kwenye tumbo ambalo binti anaangalia picha za uchi, anajichua, anaangalia mambo ya hovyo, ni lesbian, alafu akapitisha nabii wa mataifa aje apambane na spiritual husband kwenye tumbo la mama. Inawezekana wapi? Wewe unaota unakimbizwa na unaota wanaume wanakuingilia, Mungu achukue nabii aweke hapo. Mimi naongea na watu, unashinda unaangalia movie ambazo ili kuiangalia hiyo movie inabidi ujifungie peke yako au uweke earphone kwa sababu ni ya ajabu. Ukikutwa na watu unaangalia hiyo movie watashangaa, ah, Pendo wewe ndio unaangalia madude yako haya. Kwa hiyo imagine wewe ndo Mungu apitishe rais wa nchi. Rais wa nchi kwenye tumbo na akili ya mtu ambaye ajielewi hata yeye ni nani. Kaangalie wanawake wote ambao walibeba watoto wa maana kama walikuwa ni wanawake wa kawaida. Tuanze na Mariamu. Ili azae Yesu ambaye atakuwa relevant milele yote, alitakiwa mwanamke wa namna gani? Kwani ambaye sio bikira, lakini huo mwezi wakamwai wakamwambia usikutane na mwanaume ili kizaliwe kitu ambacho hakina baba. Ingeshindikana? Ingewezekana. Yani maana yake amerukaruka wiki iliyopita, alafu wiki malaika anatoka titi, usiendelee na uzinzi, tunataka kupitisha kitu cha ajabu. Ingeshindikana? Ingewezekana. Ingewezekana. Swali linalokuja ni kwamba ile kwamba unacheza na dhambi, kuna credit unazipoteza kwenye mambo ya msingi rohoni. Wewe hujui tu, huku duniani mnadanganyana, dhambi ni dhambi, wizi na wizi, wizi na uongo ni sawa tu, usengenyaji ni sawa na uzinzi, dhambi zote ni sawa, ni sawa kwenu. Mbinguni uzinzi haufanani na dhambi nyingine yoyote. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 37 na 38, Yesu alisema, yeyote atakayenionea aibu mimi na maneno yangu kwenye kizazi hiki cha sio uongo, kizazi cha dhambi Na uzinzi. Hivi umewahi kusoma hilo andiko au wewe usomi Biblia? Yesu alisema kizazi hiki cha siku za mwisho kinaitwa kizazi cha dhambi na uzinzi. Yaani uzinzi umeondolewa kwenye dhambi zingine zote, ni special. Yaani dhambi zote zinaitwa dhambi, alafu uzinzi umebeba kombe unajitegemea. Ndo maana ndo silaha ya shetani ya kuharibu destiny. Ndo kwa nini nilikaa chini nikawaza siku moja nikagundua ili mtu aweze kutekeleza tukio la uzinzi anahitaji kutumia akili sana.